Mimi nimetukua pesa kwako wewe milioni 2, sawa? Mimi mtu akiniona niona na milioni ngapi? 2. Lakini suala, hizi milioni 2 ni zangu ni za Khalid? Nimeketi nazo miaka 2, nzangu nzako? Zaka nzako. Zaka ni kwako, na pesa ninazo mimi.
Ndio.
Kwa hiyo wafanyibiashara wowote walotukua mali kwa deni ya, wakati wa kutoa zaka toweni ya zenu, deni ekeni kando. Zile deni muzisihesabu kwenye zaka, kwa sababu unazodaiwa si zako, ni za naye kudai. Yeye ndo astahiki atolee zaka. Mtu amekupa milioni 10,
Msh Muslim anaendai si Muislamu.
ndo hazina zaka kabisa. Mimi sizihukumu hizi pesa za nani, mimi nazihukumu, yani sihukumu mwenyewe pesa ni nani. Sisi tunaoangalia ni zako, ni za kampuni, ni zako, ni za mtu umetukua. Maadamu umetukua kwa mtu, mimi nimekupa wewe mali ya milioni 10, sawa?
Ndio.
Wewe waweka wataka kulipa zile milioni 10, zimefika milioni 8, zimefika milioni 9, ziko miaka 9, milioni 9. Zile pesa nzako za kampuni, zile pesa nzako za kampuni, za kampuni, hazina zaka kwako wewe.
Shukran.
Baada ya kutoa zile za kampuni, ukimaliza ndio sasa wewe angalia zaka zako. Zaka za deni siku zote, zaka za deni ni kwa mwenyewe ule alotoa deni, si kwa mwenyewe alopewa. Kwa sababu wewe umetukua milioni 10, umefanyia biashara, ukifunga hesabu una milioni 20, utaruka, oh alhamdulillah na milioni 20, utanena una milioni ngapi? Kwa sababu 10 za nani? Kwa hiyo zile 10 atatolea zaka ni mwenyewe yule alokupa deni. Ikiomba zaka, ikiwa mwenyewe si wa zaka, hazi shauri yao, mwate na Mungu wake. We muhimu jua chako ni kipi ukitolee. Wewe jua chako ni kipi ukitolee. Tumefahamu vizuri hapa? Tumefahamu vizuri jamanini? Ukiwa umekopeshwa mali ya kile kiwango ulokopeshwa hakina zaka, hakina zaka kwako wewe, kina zaka kwa nani? Kwa mwenye mali. Na napenda niwatanabaishe tena hapa wafanyabiashara. Wewe umenunua mali mathalan makava ya simu, huko rafiki yangu, makava ya simu au simu, zile simu au nunua mathalan hii simu unanunua 20,000, ama wewe dukani umeweka simu moja 30,000. Kuna kerea hapo ataka kerea ataka 5,000. Akiwa ketizie alala. Ha, sawa, almuhimu wewe wauza bei gani? Sasa mimi ikifika mwisho wa mwaka natakiwa nizi kaunti hizi simu na ile mali niliyokuwa nayo, nitakaunti kwa hii bei niloiandika au nitakaunti kwa bei niloinunulia? Nilonunulia. Kwa nini? Kwa sababu hii bado haija isipouzika. Sasa mimi niongeze mathalan na simu kama 10, kila simu 100,000, zimekuwa bei gani? Na mimi nimenunua hii simu 50,000. Simu nimenunua elfu ngapi? Ni mfano, siwaambie nimenunua 50,000. Ni mfano, wewe liwe hili cover tu. Hizi simu ni 10. Ahmad huko? Hizi simu ni 10. Mimi huuza kila simu 100,000. Ni ngapi hiyo? Mwisho wa mwaka nitatoa zaka za milioni? Ha. Hizi simu nitakuuliza wewe ulinunua bei gani? 50-50, 50-50. Kwa hiyo zimekuwa ni laki ngapi? Lakini si walaumu wingi hapa, si wa kutoa zaka. Inshallah mwakani na sisi tutoe zaka kwa kheri inshallah. Kwa hiyo nitatoa 500,000. Kwa nini nitoe 500,000? Lakini ustadhi huyu KRA akia ataangalia zile hesabu ulioweka. Angalia sheria ya Kiislamu. KRA si ndivyo mfanyavyo nyinyi? KRA uangalia wewe huuza bei gani, haangalii wewe umenunua. Na ajabu na kule zilipotoka poti zimetoka zimelipiwa na bado hayatosheka, ukuendeme na wewe uza. Na kiwa hukuzanya hakwambii basi mara yenu ushuru utakupunguzia, hii ni hasara iliingia. Jamani, niangalia sharia ya Kiislamu, wallahi kila mmoja lazima ipende. Uislamu umekwambia sisi hatukuangalii wauza bei gani, kwa sababu yawezekana kuuzika, yawezekana isiuzike. Kwa hiyo maadamu yawezekana isiuzike, wewe ikaunti kwa bei uliofanya nini, ulonunulia. Mwisho sharia ikakwambia mimi nauza ni duka la ration, nimeamua hakuna anunuao, nikasema haina haja kuzanya hizi hizi zilizoko, basi sasa yao utafanya nini? Nitakuwa nini? Huna zaka, kwisha. Lakini KRA mwambie mimi basi sizanyi tena, kwambia bado hujatolea, taka ritani. Ritani ni zitukue hizo zipeke kwenu huko. Angalia sharia, angalia shariatullah, haileti chuki, haileti ugomvi, haimdhulumu mtu. Siku ukitia nia tu, hii ardhi mimi nimeweka ya biashara, tukwambia sasa ni mali ya biashara. Ikifika mwisho wa mwaka lazima utole, kwa sababu ni mali ya biashara. Kununuliwa na kutonunuliwa haya masala, wewe ulinunua kwa bei gani? Mwisho siku ukiamua basi ardhi siuzi tena, itawafaa familia, haina zaka. Tuko haya majumba mimi nayauza, mali ya biashara. Siku ukiamua basi takuwaganyia masista zangu, ni mfano tu, sikuona brother yako ana majumba ukanena memsikia ustadhi atayatoa. Meamua sasa takuwagawanyia masista na mabradha, hayana zaka. Tumefahamu? Asante bwana.
Shukran.
Haya.